Jamani, akina mama na akina dada wa makanisani, jamani, tunawaomba mnaovaaga nguo ndefu, sketi ndefu, gauni marefu, muwe mnajitahidi basi kufika makanisani kwa kuwahi, muwe mnawahi, alafu muwe mnakaa siti za mbele. Jamani, hivi kweli mimi ni mtu wa kushindwa kujitambulisha kweli na kutaja jina langu fupi tu Lusogo Albert au Albert Mdemu kweli? Ah, jamani, so fair. Yaani kuna wakati mwingine macho yanatuponza mpaka tunashindwa hata kujitambulisha vizuri kwa kweli. Mtu unakuta unavaa gauni refu alafu unakuwa hauna confidence, unafika kanisani unakaa siti za nyuma, alafu pamoja na hayo watu mnachelewa, wanawahi wale watu ambao kwa kweli unaongea kitu chochote upo mbele kujitambulisha, ukimwangalia tu hivi experience na kila kitu unachotaka kusema kinavurugika kabisa. Jamani, tunaomba wapendwa, jamani, wa mama wa dada, mwe mnajitahidi basi kuwahi, mnaovaga magauni marefu na sketi ndefu, mwe mnakaa viti vya mbele vile siti zile za mbele, kusudi walao watu tuwe tunapata nafuu kidogo. Yani mimi ndo kuja kusimuliwa tu baadaye kwamba ulichojitambulisha hakipo. Yani jina langu najiita Niko, wakati Niko ni mdogo wangu wa mwisho kabisa, yani wa mwisho kabisa uzalio. Alafu tena anasema niko hapa, niko mimi naitwa Niko, niko hapa, alafu nimeolewa. Baadaye sasa nimeokoka na mpenda Yesu, nasema nimeolewa. Kwa kweli wadada basi au wamama, naomba jamani, wamama mnaovaga nguo ndefu, mwe mnajitahidi kuwahi mkage siti zile za mbele. Msiache jamani hao wengine hawa wasiwe wanawahi viti vya mbele. Na sielewe wachungaji huwa wanaishiishije jamani, au ndio vile kwamba binadamu aishi kwa mkate tu, bali anaishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Anyway. Basi jamani, tunachowaomba jamani, mjitahidi kuwahi walau watu tusiwe tunapata shida walau mbele. Nafikiria hata waimbisha sifa sijui wanaishiishije jamani huko mbele. Kiukweli binadamu Mungu huwa anaangalia roho ndani. Sasa sisi tunaangalia nini? Yaani mtu mpaka anapotea na kujitambulisha na kujieleza kwamba niseme maneno mawili matatu nimetokea wapi. Hivi nashindwa tu hata kujitaja nimetoka wapi kweli, umri wa kuto kusema nimetoka wapi huu kweli? Anyway. Jamani haya jamani. Ila naomba tu wadada baya, nazidi tukusisitiza muwe mnawahi makanisani, alafu muwe mnakaa siti za mbele. Ukiwa nimevaa gauni refu wewe unawahi ukae siti za mbele. Mnatutesa nyie watu wengine, nyie watu. Alafu mwisho wa yote aje atokee mambo mengine, sijui mara mchungaji kala mweleka, sijui askofu kala mweleka, mara sijui mshirika mwimbisha kwaya kala mweleka. Mnashangaa kweli. Ni shetani tu atakuwa alipitia. Ni shetani atakuwa alipitia. Alipitia wapi wewe wakati nyi wenyewe mnakaa viti vya nyuma na mnakaa mavaa magauni marefu, hamjiamini. Alafu watu baada kwamba mchukue tata vitenge mtu mumufunike, wenda atakuwa alikuwa ajui, au ndio yupo kwenye biashara anaenda kutega mchongo. Kuchongo sudi mchongo ukitiki mambo yawe safi. Nyinyi hamna haka, mpo za juzi. Kila mtu aabudu kwa nafsi yake. Kila mtu aabudu anavyoweza yeye. Maana binadamu angalie, binadamu angalie, binadamu anaangalia yeye, anaangalia nje yeye, angalii rohoni. Kwa mimi nipo rohoni. Mimi ni wa rohoni bwana, wao wengine watajuaga huko huko. Alafu mwisho yote watu tuje tupotee, tuanguke, au mchungaji anguke sijui na nani huko aje apotee, mseme sijui ni shetani. Jamani, shetani sometimes msimtafutie ya kumtafutia. Mimi ninachowashauri tu ikiwezekana tufanye tu namna yoyote. Watu mnajitahidi basi, ndeni, simlazimishi mtu afanye kitu ambacho anaona yeye anataka, ila tu tunaomba basi, nawasisitiza tu wadada, mwana wai basi siti zile za mbele kusudi walau tusichoshane akili, tusipotezane. Jicho lako la kulia likikukosesha au la kushoto ling'oe litupe mbali. Sasa ikikukosesha yote tabii ung'olee mbali. Sasa unang'olea mbali wapi wakati upo upo humo humo ndani? Basi jamani, asanteni sana. Hai. Haya, nawapungia sana mikono. Hai. Nipo huku jamani. Naendelea tu kupotezea aibu huku. Nashatia aibu makanisani huku. Au nirudi tu, ngoja nigeuze nilikotoka. Maana huku sasa kaa sielewi elewi hivi. Shapotea na njia.